Toka wiki iliyopita msanii Harmonize amekuwa akijadilika sana mtandaoni kutokana na vitu ambavyo amekuwa akiviposti. Kama utakumbuka, kupitia Insta story yake Harmonize aliwahi kuposti na kuandika kwamba yuko single. Amerudia kwenye usingo tena tena, ulikuwa ni usiku mrefu kwake akituonyesha kwamba yuko mahali anakunywa mpaka ikafika asubuhi na nini, akaandika vitu vingi. Lakini huyo huyo Harmonize hayakupita masaa 48 akarudi pale pale on the Insta story yake na kuandika I'm not single, tuheshimiane, akaweka emoji tatu za kucheka. Sasa hatujui baadaye kuandika kwamba amerudi kwenye maisha ya usingo nini kilitokea, either ni walijitokeza warembo wengine wengi ama ni comment za mashabiki kumwandama ya kwamba hawezi kutulia kwenye mahusiano, au walijua ama ni vipi, na hatujui kwa nini alikuwa ameandika vile. Huenda alipishana na mpenzi wake ama ilikuwaje. Hayo tutakuja kujibiwa na yeye Harmonize tutakapompata hapa hapa. Lakini miongoni mwa vitu vingine ambavyo vimemfanya Harmonize tena kuendelea kuwa kwenye mjadala ni baada ya yeye kuonekanika yuko na mpenzi wake yule yule siku ya jana wakiwa kwenye boat, wakiwa wameenda kula bata kwenye moja ya kisiwa ambacho kinapatikanika hapa hapa Tanzania. Sasa wako kwenye boti wanakula raha nini, Harmonize bana akaposti tena anasikiliza wimbo wa Utu wa kwake msanii Alikiba ambao unapatikana kwenye album ya msanii Alikiba ambayo aliiachia mwishoni mwa mwaka jana. Sasa Harmonize issue sio kuposti tu ule wimbo, bali maneno ambayo aliandika pale ambayo yalikuwa yakisema kwamba mtu amwambie mfalme Alikiba ambaye ni legendary aje kuimba wimbo kwenye siku ya kumvalisha pete mchumba wangu, wimbo mzuri. Umeona eh? Yani siku ile engagement Alikiba akamuimbia Harmonize wa wimbo. Sasa wako ambao walichukulia tofauti, na miongoni mwa watu ambao walichukulia tofauti na wakaandika pale wakatoa yani mitazamo yao ni pamoja na msanii Baba Levo. Yeye alipitia kwenye alidondosha comment yake kwenye post ya Rick Media ambayo ilikuwa imepost habari hiyo na kuandika kwamba dharau kubwa sana hii. Yani kwa maana kwamba Alikiba kwenda kuimba kwenye engagement ya Harmonize ni dharau. Umeona? Wako wengine pia walichukulia tofauti, mashabiki wakaendelea kucomment tofauti tofauti kuhusiana na hilo, na wakiona kwamba hajafanya dharau ni kwa sababu ameonyesha ameappreciate wimbo ni mkali. Wengine wakaona kwa nini amuite Alikiba yeye akamuimbia, yani mfalme akamuimbia yeye kwenye engagement yake na vitu vingine vingi. Tunasubiri kusikia pia kwa Alikiba atakuwa amelipokea vipi ili hapa, na tutakuletea hapa hapa kwa ajili ya kupata taarifa zaidi. Lakini kwa hivi sasa hizo ni updates zinazomhusu msanii Harmonize kupitia yale ambayo amekuwa akishare kwenye ukurasa wake, na kama amekuwa akikupita basi afahamu hivyo hapo. Hii hapa ni AYO TV Entertainment.